Kilichotuleta hapa leo asubuhi ni kutoa taarifa kutokana na hali tete iliyojitokeza siku mbili zilizopita kwenye upatikanaji wa huduma ya CNG kwenye magari. Kama mnavyotambua, tumeanza kutumia gesi kwenye magari miaka mingi kidogo, ambapo tumekuwa tukiwa na kituo kimoja cha Ubungo. Lakini miaka hivi karibuni, miaka mitatu minne, mapokeo ya matumizi ya gesi kwenye magari yamepanda sana na hivyo yamezidi upatikanaji wa huduma kwa maana ya vile vituo vya kujazia gesi kwenye magari. Na mpaka sasa hivi mwaka huu tulionao tunavyoelekea mwishoni, tuna vituo vitatu, ambapo kituo kimoja ni kituo dada ambacho ni lazima kitegemee kituo kingine, kituo mama, ili kiweze kufanya kutoa huduma. Ninavyosema kituo dada, kwenye hivi vituo vya CNG kuna vile vituo ambavyo vinaweza kupata gesi kwenye mifumo ya bomba moja kwa moja. Kwa hiyo wanaweka mgandamizo pale pale kwenye kituo, wanaweza kujaza kwenye magari, lakini pia pale pale wanaweza kupata gesi kutoka kwenye kituo hicho mama wakapeleka kwenye vituo dada. Kituo dada sasa kinakuwa hakina mfumo wa kukiletea gesi kwa njia ya bomba pale kinapokuwa. Mfano wa hicho kituo ni kile ambacho mnakiona pale Tazara, barabara ya kuelekea bandarini. Kile ni kituo dada, kinategemea kuja kupata gesi hapa kwenye kituo mama kilichoko Ubungo. Kwa hiyo ikitokea kituo cha Ubungo kiko chini kwa matatizo yoyote, labda matengenezo au breakdown imetokea yoyote ya ghafla, maana yake unakuwa umepoteza vituo viwili, kinabaki kituo kimoja kile cha airport kule barabara ya Nyerere ambayo kinatazamana na Terminal 2, uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Kile pia ni kituo mama, lakini chenyewe bado hakina uwezo wa kutoa gesi pale kupeleka kwenye vituo dada. Unaweza ukajazia pale pale na kinapata miundombinu ya gesi kukiletea pale kilipo. Kwa hiyo hali ni tete, na kwa sasa hivi tunakadiria kwamba kunaweza kuwa na magari karibia 4,800. Sasa hivi vituo vitatu uwezo wake kwa siku ni takriban kujaza magari 1200, 1500. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wale ambao wanafanya ruti ndefu sana kwa siku, kwa mfano wenye taksi mtandao, kwa siku anaweza akamaliza gesi aliyoweka, kwa sababu mitungi wanachukua pia ni midogo ya kilo 11. Kwa hiyo anaweza akatumia kwa siku na akatakiwa jioni aje ajaze tena kwa ajili ya kuamkia kazi yake kesho. Tofauti na sisi ambao labda tunakuwa na magari tu kwa ajili ya kutoka nyumbani kuja ofisini na kurudi nyumbani. Yule anaweza kwa siku akatembea kilomita 100 na hivyo kuhitaji jioni ajaze tena kwa ajili ya kumwezesha kesho asubuhi akiamka awe na gesi. Sasa kutokana na hiyo sintofahamu, TPDC ambayo ilikuwa na haki kwenye sheria, sisi tuna haki tunaita haki binafsi ya kuwekeza kwenye miundombinu ya gesi kwenye magari, lakini mwaka juzi mwishoni 2022 mwishoni, nafikiri ilikuwa mwezi wa 12 wa 11, tukafanya maamuzi mahususi kwamba hatutaweza sisi wenyewe kama TPDC kuilisha nchi na kutoa huduma ya vituo kila mahala vinapotakiwa. Kwa hiyo tukafungua milango kwa sekta binafsi iweze kuingia, waweze kuingiza mitaji, lakini pia tunajua wenzetu sekta binafsi ni wepesi kutekeleza miradi, kwa maana hawafati zile njia ambazo sisi tunalazimika kuzifuata, kwa mfano za manunuzi ya umma. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshatoa idhini ya kampuni takriban 40 kuweza kuwekeza. Bahati mbaya mwitikio, pamoja na kwamba tumetoa hizo idhini, kwenda kuanza kutekeleza hiyo miradi haijawa kwenye kasi ambayo tulikuwa tunaitarajia, kwa sababu sasa mpaka sasa hivi tunavyoongea ni hivyo vituo viwili cha Tazara pamoja na kile cha airport kule ndio ambavyo vimetekelezwa na sekta binafsi, tofauti na kile cha Ubungo ambao kilikuwepo toka 2014. Lakini pia kuna kampuni zingine ambazo sasa hivi ziko kwenye mchakato wa kuanza kujenga vituo vingine. Tunatarajia mpaka kufikia Juni mwakani tunapokuwa tunatamatisha mwaka wa fedha tulionao, tunaweza tukawa tuna vituo 13 zaidi vipya tofauti na hivi vitatu ambavyo vipo. Kwa hiyo kwa status hali ni hiyo. Nikitoa tu kwa ufupi sana kilichotokea, kilicholeta tafrani juzi ni kwamba kulitokea tatizo la umeme pale kwenye kituo cha pale airport. Kwa sababu kile kinahitaji umeme ili kiweze kucompress au kugandamiza ile gesi. Kwa hiyo iliyotokea ile tatizo la umeme likachukua takriban masaa Masaa kama 21, kwa sababu tatizo lilitokea usiku, limekuja kutatuliwa tena usiku kama saa 3 hivi kuamkia jana. Kwa hiyo huduma sasa hivi imesharudi, lakini kama ninavyosema magari kwa sababu ni mengi, ikitokea tafrani kwenye kituo kimoja hivi vitatu tulivyo navyo, inapelekea watu kupanga mstari kwa masaa mawili, matatu hadi manne ili iweze kupata huduma katika hivi vituo viwili vinavyokuwa vimebaki.